Mshukuru Rais wetu kwa sababu kuu moja, anafahamu changamoto ya usalama barabarani, anaelewa kazi kubwa ambayo ninyi mnaifanya, anazingatia kwamba taifa hili ambalo tunatenga mabilioni ya fedha kila mwaka kujenga barabara, kujenga vituo vya afya, kupeleka dawa, kuboresha elimu, kujenga meli, viwanja vya ndege na miundombinu mingine, bado itakuwa haijakamilika kama akiruhusu Watanzania wasio na hatia kila mwaka wakaendelea kupoteza maisha yao. Ndio maana yeye mwenyewe ameamua kuwa sehemu muhimu ya kuhakikisha kwamba anashiriki kikamilifu. Moja, kwa kujenga miundombinu ya kisasa ikiwemo barabara za kisasa. Kazi kubwa nchi nzima inaendelea ya kuboresha miundombinu ya barabara, kwa sababu barabara ikiwa mbovu ni moja kati ya vyanzo vya ajali barabarani. Lakini pia kama mnavyofahamu, maadhimisho haya ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, lengo lake kubwa ni kuwakumbusha wananchi juu ya elimu ya usalama barabarani, madhara yanayotokana na ajali hizo, lakini pia kuelimisha umma juu ya matumizi sahihi ya barabara ili kupunguza matukio ya ajali. Amezungumza hapa mkuu wa trafiki katika kipindi hiki kifupi, ajali zinavyoongezeka na idadi ya watu wanavyofariki. Kwa wiki hii ni kutukumbusha wajibu wa kila mmoja kwenye jamii yetu. Tafiti zilizofanyika zinaonyesha na zinadhihirisha kwamba chanzo kikuu cha ajali za barabarani ni makosa ya kibinadamu ambayo pengine yangeweza kudhibitika. Makosa hayo ni pamoja na madereva kutotaka kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani, mwendo kasi na kuendesha magari wakiwa wamelewa, wapanda pikipiki kutofuata sheria za usalama barabarani kama kutovaa kofia, kofia ngumu na kupakia abiria zaidi ya mmoja, ubovu wa magari unaosababishwa na uzembe wa wamiliki na mazingira yanayosababishwa na ubovu wa miundombinu na hali ya hewa. Ni imani yangu elimu iliyotolewa kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 Agosti itakuwa ni chachu ya mabadiliko kwa madereva wa vyombo vya moto, wapanda pikipiki na makundi yote ya watumiaji wa barabara.
Kama alivyotangulia kusema mwezeshaji kwamba Wizara ya Ujenzi tuko kwenye hatua ya kufanya mapitio, review ya sera ya usalama barabarani ili kuzingatia mambo mbalimbali yaliyobadilika ikiwemo teknolojia, yakiwemo maelekezo au malengo ya kimataifa. Kama wenzangu walivyotangulia kusema kwamba tumewekewa mpaka itakapofika 2030 angalau vifo viwe vimepungua kwa asilimia 50. Sasa hayo yote yanatakiwa yazingatiwe na yajumuishwe katika sera yetu ya usalama barabarani. Lakini baada ya kusema hayo, napenda kuchangia kidogo kutokana na nini tunafanya Wizara ya Ujenzi. Kama wote tunavyofahamu, Wizara ya Ujenzi tunashughulika na ujenzi wa barabara lakini na matengenezo ya barabara. Katika mikakati tuliyojiwekea, tunahakikisha kwamba kwa sasa na baadaye kwamba watumiaji wote wa barabara wapite katika barabara zikiwa salama, zikiwa safi, na wataelekezwa kwa makundi yote kwamba utatumia kwa barabara kwa usahihi na usalama.